Mbunge wa Sirisia John Waluke, jaji wa mahakama kuu Esther Maina kuafiki ile hukumu ya kifungo chake cha miaka 67 gerezani kwa madai ya kuilaghai halmashauri ya nafaka na mazao shilingi milioni 313. Mbunge huyo alikuwa amehukumiwa kutumikia kifungo hicho au kulipa faini ya shilingi bilioni 1.
Mnamo mwezi Juni mwaka wa 2020, mbunge wa Sirisia John Waluke kupitia mawakili wake alipinga hukumu ya kifungo gerezani dhidi yake, ambapo aliwasilisha hati yenye alama 30 kuelezea kile alichokitaja kuwa tofauti na ukosefu wa uhuru katika kuafikia uamuzi huo. Hali kadhalika alisema uamuzi huo ulitokana na stakabadhi zisizo sahihi za kushtakiwa kwake. Hata hivyo, hapo jana Jaji Esther Maina alitupilia mbali rufaa yake akisema upande wa mashtaka ulithibitisha bila shaka makosa dhidi yake ya kuitapeli halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao shilingi milioni 313. Jaji Maina alidumisha uamuzi wa mahakama wa mwaka wa 2020 wa kifungo cha miaka 67 ikiwa atashindwa kulipa faini ya shilingi bilioni 1. Na kabla ya saa 24 kukamilika, mbunge huyo alijiwasilisha katika mahakama ya Milimani alasiri ya leo huku akificha uso wake ambako alizuiliwa akisubiri kupelekwa gerezani. Mshirika wake wa kibiashara Grace Wahungu alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 69 gerezani ama kulipa faini ya shilingi bilioni 1 pia. Opicho Chemtai, Darubini.